Hainihusu, ni mechi yao, ni mchezo wao. Mimi nina concentrate na Simba, ninahangaika na Simba yangu.
Ila una dua wewe.
Leo tumemnyoa mtu hapa Kagera, tunamsubiri Pamba Football Club naye tuje tumalizane naye, tuelekee hatua inayofuata. Lakini pasina kuwa mnafiki, niseme tu kwamba tunawaombea mabaya, alisema Fandesele, adui muombe njaa. Inonga hata akikaa kipa atacheza vizuri. Inonga hata akiwa mshambuliaji atacheza vizuri. Ni wazungu wanaita versatile, yani ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi kwa ubora ule ule. Kwa hiyo usishtuke ndugu yangu, siku yoyote ukimwona Inonga hata akiamua kuwa kocha hiyo siku ataongoza vizuri kabisa. Inonga ni zawadi kutoka kwa Mungu, ametupa wana Simba, anatufanyia kazi wana Simba, tuna enjoy, tunafurahi na bado yani hapo Inonga Baka ameonyesha theluthi tu ya ubora wake. Tutaendelea kufaidi, tutaendelea kuenjoy matunda ya Baka ya Inonga, na nikuhakikishie tu kwamba watu watateseka sana sana katika timu ambayo ina viungo wazuri Tanzania hii ni Kagera Sugar, lakini hii leo wameisoma namba, hawaamini macho yao, viungo wao wamevuta pumzi ya moto, hawaelewi. Inonga anachukua, anaondoka, anapiga slide tackling, anachukua, anaanzisha mashambulizi na tumewapiga mbili. Washukuru Mungu, haki ya Mungu ni chache, ilikuwa tunamnywa nyingi Kagera Sugar kwa sababu tuna uchungu naye, tuna hasira naye, alituumiza roho zetu, na yeyote ambaye alitufunga ama alipata sare na sisi raundi ya kwanza, raundi ya pili atakiona cha mtemakuni. Sisi Simba tunanongwa, tuna hasira, ukitufunga lazima tukulipizie. Hatukubali sisi kufungwa mara mbili ama kutoka sare na mtu mara mbili. Ni Yanga Afrika peke yake ndio kabacha sare mara mbili msimu huu, na ndio maana tunamtaka kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.